Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, hali ilivyo kwa wafanyabiashara wa Kariakoo bado imekuwa ni ngumu, na tuko na mwenyekiti wa Machinga ambaye yeye atazungumzia swala zima la mgomo ambao umetoka kwa hawa wauzaji wa maduka, lakini pia tukitazama kuna baadhi ya wamachinga bado wanafanya biashara, na hii imekaaje? Pengine mwenyekiti ana maelezo zaidi kutokana na hiki ambacho kinaendelea siku hii ya leo. Habari yako mwenyekiti?
Mzuri.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti kwenye chama cha Machinga hapa Kariakoo. Kwa hiyo labda kwanza tu nianze kusema kwa masikitiko ni kwamba juzi majira ya saa 7 mchana kuna vipeperushi vilianza kusambazwa kwenye meza za machinga na baadhi ya kwenye maduka, lakini baadaye tukaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii kipeperushi ambacho kilikuwa kinahamasisha mgomo. Lakini kwa bahati mbaya kipeperushi kile hakina anwani kwamba ni nani amekitoa, na serikali ilifanya juhudi ya kuwasiliana na sisi viongozi wa jumuiya zote za kibiashara zilizopo Kariakoo. Tunayo jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tunayo jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania na sisi viongozi wa machinga. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba taasisi zote hizo zilikana kuhusika na huo mgomo. Sasa cha kushangaza, jana usiku vikaanza kubandikwa vipeperushi vingine vyenye vitisho, wakiwatishia watu ambao endapo watafungua leo basi kwamba kuna kikundi cha vijana kimeandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanya uporaji. Kwa jambo lile lilileta taharuki. Sisi kama viongozi tumekesha kwenye eneo hili la Kariakoo kwanza kuhakikisha kwamba watu hawaendelee kusambaza vipeperushi hivyo kwa sababu vilikuwa vinaleta hofu. Lakini kibaya zaidi kwamba hakuna mtu ambaye amedai kuhusika. Lakini leo tumeamka asubuhi, kulikuwa na mgawanyiko, baadhi ya maduka yalifunguliwa lakini wakaanza kutumiwa SMS na namba ambazo wanadai hawazifahamu. Ilikuwa zinawatumia SMS zikiwatishia kwamba endapo watafungua SMS ile na kipeperushi kimeandikwa kama basi mkuki wa jicho utakuwa halali yako. Kwa jambo lile lilileta taharuki na kuwashinikiza wale ambao hata walifungua biashara wakalazimika kufunga. Basi baada ya hapo sisi kama viongozi wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam na hapa Kariakoo, pia machinga walitishwa kwamba hata machinga nao wakifungua basi watakutana na nguvu ya hilo kundi kwamba watafanyiwa vurugu. Kwa sisi kama viongozi tulichukua hatua ya haraka kwanza kuwasiliana na serikali, kuwaeleza taharuki iliyopo, lakini pia tumefanya matangazo, tumepitisha gari ya matangazo PA kuambia wafanyabiashara kwa kuwa mgomo huu umekanushwa na viongozi wa taasisi zote, basi kwa tumewaambia machinga na hata wenye maduka wale ambao walikuwa wanatamani kufungua biashara zao wanatishiwa, tukawapa hakikisho la kiusalama, kwa sababu mheshimiwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa mkuu wa mkoa walituhakikishia kwamba wao kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wameweka wana usalama wa kutosha kwa ajili ya kuwalinda wale ambao wameamua kufunga maduka yao, lakini pia kuwalinda wale ambao wameamua kufungua maduka yao. Kwa hiyo tumepisha matangazo, na baada ya matangazo tunashukuru baadhi ya maeneo wafanyabiashara wamefungua, lakini machinga tuliwahamasisha tangu mwanzo asubuhi wameweza kufungua. Lakini kikubwa tu mimi niseme kwamba wafanyabiashara wote tuliopo Kariakoo lazima tuelewe kwamba Kariakoo ni eneo maalum la kiuchumi. Kariakoo tunapata wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi. Tunao wafanyabiashara wa Tanzania wenzetu ambao wanatoka mikoani. Tunao wafanyabiashara ambao ni wateja wetu ambao wanatoka nchi jirani zinazotuzunguka kama Zambia, Kongo, Malawi, Rwanda, Burundi. Na kwa kawaida mfanyabiashara ni mtu ambaye anatembea na hesabu kwamba alipanga kuja Dar es Salaam afanye manunuzi ya siku moja, atalala hoteli siku moja, kesho yake hawezi kuondoka. Sasa kama soko la kimataifa tunapokuwa na utaratibu wa hovyo kwamba mnaweza mkakurupuka tu kesho yake mkafunga maduka bila kutoa notice, bila sababu zinazoeleweka, mtu ambaye anaratibu hayo mambo anajificha, hajulikani, ni jambo baya sana kwa kibiashara, kwa sababu biashara inahitaji trust. Biashara inahitaji kuwe na format maalum ambayo watu watakuwa wanajua, wapo comfortable, wanajua tukifika pale tunaenda kufanya manunuzi. Sasa ni jambo baya kwa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu tunaweza kwenda kuwapoteza wateja. Wateja hususan kutoka nje ya nchi wakaona kwamba kumbe Dar es Salaam, kumbe Tanzania sio sehemu salama kwenda kuchukua biashara, kwamba muda wote watu wanafunga biashara na kusababisha kuongeza zile cost za manunuzi na malazi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Ndugu zangu, nchi hii hatuwezi kuiendesha kwa migomo. Leo ndugu zetu hawa wamegoma, wamefunga maduka. Lakini yawezekana wakati unaendelea na mgomo wa kufunga duka lako ukaambiwa mwanao au mke wako au mdogo wako anaumwa. Sasa je, endapo nao wataenda hospitali wakute madaktari wamegoma, madereva nao wakigoma, mamalishe wakigoma, hatuwezi kuwa na taifa ambalo tunaliendesha kwa migomo, kwamba ukiwa na hisia zako pamoja na madai yaliyopo, lakini ndani ya hoja nyingi ambazo zinazungumzwa yako mambo mengine ambayo yanahitaji sheria, yapo ni changamoto za kisheria au utekelezaji wake unahitaji mchakato wa kisheria. Kwa namna hiyo mambo haya hayawezi kutatuliwa kwa siku moja. Yako mambo ambayo maamuzi yake yanahitaji utashi wa viongozi, yanaweza kufanyiwa maamuzi, lakini issue tunaposema issue za kodi, issue za mamlaka ya mapato Tanzania, ni mambo ambayo kila jambo linaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama leo tunayo malalamiko, ni vema kwenda kwenye meza ya majadiliano, serikali iweze kuchukua yale ambayo yamelalamikiwa, yaweze kupelekwa bungeni kwa ajili ya kwenda kufanya amendment za sheria, kuliko ukaamua tu leo kugoma. Imagine swala lako likachukua miezi 6 utatuzi wake, au mpaka sheria ibadilishwe. Namna gani sasa unaweza ukasurvive? Tunajua frame zile zinalipiwa, kuna wafanyakazi wako pale, wote hao wanaenda kuathirika. Kwa hiyo ni vema waachane na utaratibu wa migomo, warudi kwenye meza ya majadiliano na serikali ambayo kimsingi ilishaanza, kwa sababu nakumbuka mwaka jana baada ya ule mgomo, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliunda kamati ambayo na wao wafanyabiashara hao ambao wamegoma leo wana uwakilishi kwenye ile kamati. Kwa sasa kimsingi sisi wanatuchanganya kwa sababu hatujui, hawajatoka hadharani kutuambia kwamba kamati ile imemaliza majukumu yake au tumefikia hapa na hapa. Tunaona tu wanagoma tena. Sasa kwa sisi ambao hatupo kwenye hiyo kamati, mimi na Watanzania wenzangu wengine mkiwemo na nyie wanahabari, tumeachwa kizani, hatujui kipi ni kipi.
Pengine wakati hivyo vipeperushi vilivyokuwa vinasambazwa ama kuenezwa kwa baadhi ya wafanyabiashara wa maduka, lakini pia wafanyabiashara wa wamachinga, vilikuwa vinahusisha nini? Ni kwamba ilikuwa mgomo ama ilikuwa ni kitisho cha kuto kufungua biashara siku hii leo?
Wao wamesema, wamedai kwamba watafunga maduka kwa muda usiojulikana na kutishia wengine kwamba yeyote asifungue. Sasa mimi ninachojua, kuna wafanyabiashara wako hapa, ana duka Kariakoo, ana duka Makumbusho, ana duka Mbezi, ana duka Buguruni. Sasa anakudanganya wewe mwenzangu na mimi ambao una kiduka chako kimoja tu hapa Kariakoo. Namna gani unaweza ukasurvive kwamba biashara ndio uchumi wa hapa Dar es Salaam? Hatuna mashamba, hatuna mifugo, hatuna sekta ya utalii. So ni vema kila mmoja akaangalia mahitaji yake. Na ndio maana nimeshukuru sana kauli ya serikali na uthibitisho wa serikali kwamba itaweka ulinzi wa kutosha kwa wale ambao watakuwa tayari kufungua maduka yao, bali wasiogope vitisho.
Pengine kwenye hivyo vipeperushi pia wametoa sababu za kutaka kufunga hayo maduka kwa muda usiojulikana.
Sababu zilizoelezwa, wamesema tu hadi madai yao yatakapofanyiwa kazi. Kwa hiyo sasa haijulikani ni madai gani. Lakini pia leo asubuhi wakaibuka na hoja nyingine kwamba wanataka machinga wote waondoke Kariakoo. Sasa hii nchi ni ya wananchi wote. Wavuvi, hii ni nchi yao, wakulima, hii ni nchi yao. Hatuwezi leo kwa namna yoyote kuja na utaratibu wa kibaguzi kwamba nani asikanyage wapi na nani asiishi wapi ndani ya nchi yetu hii moja. Hilo litakuwa ni jambo baya sana la kibaguzi.
Pengine sababu za wao kuwaondoa wamachinga labda ni nini hasa?
Siku zote nafikiri wamekuwa na hayo madai kwamba machinga wanauza sana kuliko wao, machinga wanauza bei za chini kuliko wao, lakini mimi niseme tu kwamba haya madai hayana ukweli wowote, kwa sababu kwanza wafanyabiashara wa Kariakoo hawatoi risiti, na wakitoa risiti wanatoa risiti pungufu. Wewe mwandishi, fanya research, nenda duka lolote leo, nenda kanunue mzigo wa milioni 2, unaweza kaandikiwa, ukipata bahati unaweza kaandikiwa 200,000 au shilingi 80,000, maana yake wanakwepa kodi. Lakini hoja nyingine kwamba machinga tunauza bei nafuu, sisi hatuendi China, tunanunua mizigo kutoka kwao, kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Lakini kwa sisi ambao tunaifahamu Kariakoo, hawa wanao Kariakoo kuna wamachinga wa aina mbili. Wako wamachinga sisi tunaotumia vizimba, alafu wako wamachinga wanaomiliki frame. Sasa kuna mtu ambaye alilipia tu frame anakwenda kuchukua mzigo ile malikauli kwa wafanyabiashara, wanachukua na machinga sehemu moja. Kwa hiyo yeye kwa sababu ana malipo haya analipia frame, anaanza kuwapiga vita wenzake waondoke kwa sababu tu yeye amepata frame. Ni wenzetu tulikuwa nao, lakini pale ambapo wanaanza kugraduate ndio wanajikuta sasa wao wana haki kubwa zaidi kuliko Watanzania wenzao. Ni jambo baya kuanza kubagua kwamba hawa wakaishi kule, sisi tuishi huku. Ni jambo baya, na mimi nafikiri kama Watanzania hatuna huo utamaduni, na katika hili niwaombe kabisa serikali wasiwachekee watu wachache ambao Tunaona kabisa wanakwenda kuliingiza taifa letu kwenye mlengo ambao ni mbaya na wa kibaguzi kabisa.
Ombi lako kwa serikali ni nini kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi?
Ombi langu kwa serikali, kwanza kama mamlaka, sisi Watanzania tunaiheshimu sana serikali yetu. Si vema kikundi cha watu wachache wakataka leo kujitengenezea state yao nyingine kwamba kila wanalolitaka waweze kuliamua. Serikali, mimi ushauri wangu, waandae database ya wafanyabiashara wote nchini, wachukue takwimu za wafanyabiashara wote wa Kariakoo, wanalipaje kodi, ili panapotokea migomo kama hii ya kipuuzi, basi mamlaka iweze kuwarudishia fedha zao na kutangaza uwepo wa nafasi wazi za maduka kwa wafanyabiashara walioko huko mikoani Mbeya, Mwanza, Singida na mikoa mingine. Mimi naamini watakuja kupanga hizo frame na biashara zitaendelea kuliko kuendeleza utamaduni huu ambao sasa kila mfanyabiashara anajiamlia tu, leo ni gome, leo hapana. Sisi machinga tuna changamoto nyingi. Hatuna masoko, tuko juani, tunafanya biashara juani. Jua la kwetu, mvua ya kwetu, mbona hatujagoma? Serikali imetusikiliza, tumeona kwenye bajeti wanatenga fedha kwa ajili ya kwenda kujenga masoko, na sisi tunasubiri. Sisi pia ni Watanzania. Wao wana kipi cha ziada ambacho kinawafanya leo waweze kuiamria serikali? Amekuja waziri mkuu hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja waziri wa viwanda na biashara, amekuja waziri wa fedha kuja kuwasikiliza. Sasa ni nini wanachokihitaji? Tunayo mabaraza ya biashara ambayo wao ni wajumbe na sisi pia ni wajumbe. Tunakutana huko, changamoto zao zinazungumzwa huko na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni vema kabisa serikali lazima ichukue hatua kwa hao watu wachache ambao wanakuwa wakihamasisha hii migomo. Na ili uone kwamba hii ni nia ovu, kwa nini wanakataa kuweka address zao kwamba sisi ni watu fulani, madai yetu ni haya na haya na haya. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho chenye nia ovu kabisa nyuma ya huu mpango.
Niseme asante sana.
Asante sana.